Siku hizi hapa karibuni, kati ya siku mbili tatu, kuna klipu zimekuwa zikizunguka ambazo zingine zimekuwa zikishambulia utu wa rais. Mimi mara zote nimekuwa nikikemea serikali inapofanya tofauti, lakini tuna wajibu vile vile wa kuwastahi viongozi wetu tunapofanya ukosoaji. Tunajua kuna maendeleo ya kimtandao ambao watu wanaigiza na wanafanya mambo ambayo kimsingi kwa kweli yanaweza yakaonyesha sura fulani wakati sio sura husika. Lakini kiungwana ni wajibu kwa wahusika. Hata kama sijahusika, ukinitaja lazima nitoke niwaambie watu mimi ni nani, naamini nini, na nikanushe kitu au jambo ambalo kwa namna moja au namna lingine linatweza utu wa watu, hasa katika misingi ya jinsia, dini na mahali anakotoka mtu. Mimi ninaamini kabisa kwamba dini au jinsia ya mtu sio kigezo wala kipimo cha kumnyima au kumruhusu mtu kuwa kiongozi. Sifa zipo kikatiba. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale wote wanaohusika na clips za namna hii watoke kwa umma. Kila mmoja ni kiongozi wa umma, wauambie umma huu sio msimamo wake. Tuna uhuru wa maoni, lakini uhuru wa maoni usivuke mpaka wa kuingilia faragha, utu, dini, hadhi za watu. Uhuru wetu wa maoni iwe ni expression of fact. Mimi naweza nikajenga barabara, mimi naweza nikalinda rasilimali, mimi naweza nikazalisha ajira, mimi naweza nikafanya hili, mimi naweza nikafanya hili. Lakini tusiende katika kuzungumzia dini za watu, mahali wanakotoka watu, hadhi ya watu. Ni jambo baya kwa taifa letu, na hakuna hata mmoja atakayekuwa salama tukianza kusimama kwa msimamo huo. Tutaliharibu taifa. Kwa hiyo nitoe rai kwamba kwa wale ambao huwa unahusika au uhusiki kwa hilo jambo, una wajibu wa kutoka na kulirekebisha kwa umma. Uambie umma, huu sio msimamo wangu, hili sio la kwangu. Lakini vinginevyo huo ni ukosefu mkubwa wa kimaadili. Kama tunavyokataa ukandamizaji, tunakataa kudhihakiana na kufanya mambo yanayodhalilisha na kutweza utu wetu.